Kaimu mkurugenzi wa bodi ya nafaka NCPB Albin Sang amepigwa kalamu kufuatia madai kuwa aliuza mahindi yenye thamani ya shilingi bilioni 1 bila idhini ya waziri wa kilimo. Mahindi yaliyouzwa yalikuwa miongoni mwa shehena iliyotoka nchini Mexico. Zeynab Wandati na taarifa hiyo.
Bodi ya nafaka na mazao NCPB imekumbwa na changamoto zisizoisha, mojawapo ikiwa malipo ya wakulima yaliyozingirwa na ufisadi. Hata kabla ya hayo kutatuliwa kikamilifu, kumezuka mapya yaliyosababisha waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kumtimua kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo Albin Sang. Sang anadaiwa kuuza magunia 600,000 ya mahindi yaliyotoka Mexico bila ruhusa kutoka kwa waziri. Mahindi hayo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 yaliuziwa wasagaji wa nafaka kwa madhumuni ya kutengeneza chakula cha wanyama. Ingawa waziri anamshutumu Sang kwa kusimamia shughuli ya kuuza mahindi hayo bila idhini, Sang anadai kuwa alipokea barua iliyotiwa saini na aliyekuwa kaimu katika wizara hiyo kuidhinisha uuzaji huo na wala hakupokea barua nyingine kumzuia kuuza mahindi hayo. Wiki iliyopita Sang alisema kuwa NCPB itawalipa wakulima 12 akiwemo naibu wa rais William Ruto kama malipo ya mahindi waliouzia bodi hiyo mwaka wa 2017. Wakulima hao 12 watalipwa jumla ya shilingi milioni 200 na ni miongoni mwa wengine 62 waliokuwa wakichunguzwa na tume ya kupambana na ufisadi kwa madai ya kujaribu kuilaghai NCPB. Bodi hiyo imeandamwa na kesi tofauti za ufisadi na utepetevu kazini, kesi ambazo zilimpelekea aliyekuwa mkurugenzi mkuu Newton Terer kujiuzulu mwaka uliopita na Sang kuchukua hatamu kama kaimu. Sang ambaye amekuwa kaimu tangu Mei mwaka jana, sasa amehamishwa hadi idara ya mifugo na nafasi yake ya NCPB kukaimishwa na Zakayo Magara. Zeynab Wandati, NTV.